Mapromota wa Bongo mpaka leo wana mabondia wao. Mwana FA Mwinjuma, Hamisi Mwinjuma, na kuomba ndugu yangu, wewe ndio waziri, naibu waziri wa michezo. Hivi vyama hivi vya mapromota wengi wanataka maslahi binafsi, wanaangalia kwa wao, ila waangalii kwa bondia.
Kwa sababu gani siku ile Mwakinyo asingekubali tu kupambana ili kuepusha changamoto zote ambazo zimempelekea leo hii kuja kufungiwa? Kwa nini asingepigana tu kuepusha dhoha lilipita?
Haiwezekani kwenye mkataba, ndugu yangu. Mimi nataka pambano, we promoter fight, utafute promoter, mimi na mimi natafuta wangu, inawezekanaje? Ila kaniletea watu ambao mimi siwataki.
Sawa, lakini katika hali ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na atokee matatizo, kwa nini asingekubali kupanda na kupambana, lakini baada ya hapo akasitisha mkataba na yule promoter tena wa kufanya naye kazi, kwa maana kwamba anakuwa ameshamuona kwamba si mkweli.
Nisikize ndugu yangu Mwakinyo, Tanzania hii yeye ndio maana kaleta hizi fight kuwa na hela nyingi. Sisi zamani bondia anafuatwa anapigana kwa 500,000, 600,000, ile Mwakinyo ndio kaleta bondia kupigana kwa milioni 600, 500. Nisikize vizuri, Bautale alitaka kuandaa pambano baina ya Mwakinyo na nani na Mfaume au Kiduku, atakaye gari.
Kiduku,
Sasa Mwakinyo mimi simuongee yeye, ila yeye aliongea. Mimi hiyo Crown au hiyo Prado napelekea mbwa kwenye kuogesha hii mbwa hizi ngumi. Alafu sisi Tanzania lazima tupiganie Tanzania. Sisi wa Tanzania watakiwa tuwapige wale,
tusipigane wenyewe kwa wenyewe.
inasaidia nini? Mfaume labda au Kiduku ana pointi 1 au 2 na pointi 5. Mimi Mwakinyo na pointi 2, hata nyota, hata Mwakinyo akimpiga Mfaume inasaidia nini?
Wanasema kwamba Hassan Mwakinyo ana maelewano mazuri na kaka yake ambaye ni kocha wa, kuna bondia mpya hapa amejitokeza, ndio kocha wa ngumi wa kaka yake na Hassan Mwakinyo. Huyo kocha na Hassan Mwakinyo ambao ni ndugu hawazungumzi, yani hawana maelewano mazuri. Una lipi la kuzungumza juu ya hilo?
Nisikize ndugu yangu mwandishi wa habari, si unaelewa Tanzania sisi hapa wenyewe, dunia nzima ya Tanzania hakuna mtu ambaye ana tofauti na familia yake. Huwezi kujua moyoni mwa Mwakinyo na Mafia kipi kimetokea.
Kipi kimetokea?
Nakwambia nini?
Ya, tuambie, hebu tuambie nini kilitokea mpaka kusababisha bifu zito hili ambalo linasababisha mpaka Mwakinyo kufungiwa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1.
Mimi nampenda Mwakinyo, ila Tanzania mapromota hapa Tanzania, umeelewa kwanza? Mwakinyo nampenda kutoka moyoni, akisikia klipu hii kama ataniona mimi nakaa Mikanjuni aka 18.
18. Oya.
Sikiza, usimwambie mwandishi. Mwakinyo yuko sahihi, ila mapromota ya Bongo, namuomba Mama Samia
Afanyaje? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
yeye ndio kila kitu, yeye ndio kila, angalie mapromota saizi wasio na ubinafsi. Ubinafsi wa vipi? Wasiangalie mabondia kwamba mimi sisi chama cha bondia Tanzania, mabondia yetu ni sisi ni hao. Bondia ilikuwa analipa 30,000, ila Mwakinyo nampenda kutoka moyoni, mimi nakaa Mikanjuni chai bora.